Na Komoe Stars Komasa va mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tukujuze kile ambacho kimetufikia. Ziko taarifa za moto moto kweli kweli. Baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wameanza kutoa milio na sauti ya kwamba kuna shida kwenye timu yao. Shida ni ipi? Ndiyo hivyo tena, lakini ziko za ndani. Baba Jeni, bye bye. Mimi naitwa Cisco kama nilivyojitambulisha hapo awali, lakini nguvu kubwa tunaipata kutokea pale pale Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Warranty yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nazo kijana wako kwa vizuri. Njoo tuzungumze, nafika kiwandani upate bati nzuri. Vitu vinapanda bei, lakini sisi hatujawahi kupandisha. Tunataka ulalie bati nzuri, bati hazipauki wala hazishiki kutu. Piga simu nambari 0715 1866 72, ni 0715 1866 72. Njoo tukupatie taarifa za moto kweli kweli. Steven Mapunda Garincha, kwema?
Ya, mi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki.
Mungu ni mwema.
Bana, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wanasema Mwalimu Pedro ndio tatizo, Mwalimu Pedro ndio ambaye anasababisha.
Yeah.
Kabla ya kutazama hatima yake ndani ya timu hiyo ya Yanga, je, wewe kama mchambuzi wa soka nini hasa ambacho unazungumza ukitazama performance ya Yanga hasa anapokutana na timu kubwa ambazo pia zina walimu wakubwa na waliokomaa kimbinu haswa?
Unajua wanasemaga Waswahili kwamba dalili ya mvua ni mawingu, na ukiangalia Gonsalves amekutana na changamoto anapokutana na makocha wenye mbinu kubwa, changamoto yake imekuwa ni kubwa zaidi kwa upande wake.
Kabisa?
Na ukiangalia Young African walipoanza kuufuta uteja wa kuonewa na Simba, walikuwa wanaanza kushinda kwa staili hii. Unakuta kuna siku Young African wanapata goli moja, Zawadi Mauya kama unakumbuka aliwahi kufunga goli moja akapiga, ikawa mpira deflected ukaingia ikawa goli. Bernard Morrison aliwahi kufunga goli moja, ikapigwa free kick ikaingia moja kwa moja, Yanga akapata ushindi. Lakini pia kuna ushindi mwingine pia Young African walipoanza sasa rasmi kuanza kutawala, ilikuwa ni mechi ya Ngao ya Jamii, Fiston Kalala Mayele assist kutoka kwa Faridi Musa Maliki alifunga, walishinda Yanga kwa goli 1-0 na kwenda kuchukua Ngao ya Jamii. Kuanzia hapo sasa ndo ikawa utawala wa Yanga dhidi ya Simba ukawa umetamalaki kweli kweli. Kwa hiyo wakati ambapo mnaanza kufanya mabadiliko ya kuelekea katika hali nyingine ambayo mlikuwa mmezoea, kwa wale waliosoma jiografia wataelewa nikizungumzia hii, kuna kitu kinaitwa rejuvenation, river rejuvenation, kwamba flow ya mto kuna wakati inakuwa inakwenda inafika kipindi panakuwa pamestuck, hakuna tena slope. Kwa hiyo wakati maji yamestuck yamesimama, maji yanapokuja kuongezeka, yale maji yanapotafuta nafasi yanaanza kuchimba tena pale ambapo palikuwa hapana kina, panatengeneza kina. Pakishatengeneza kina, mto unaendelea kuflow, maana yake kwamba ametengeneza tena njia nyingine, inakuwa kina kingine, maji yanaendelea kuflow. Kwa hiyo wanapofika kwenye eneo la rejuvenation, team rejuvenation, ambao mimi nimechukua hiyo kama mfano wa river rejuvenation, kuna vitu ambavyo vinaanza biashara vidogo vidogo, unaanza kushinda goli moja kwanza, unaanza kutoa sare kwa shida, baadaye unaanza kufunga goli moja kwa shida, hivyo hivyo inakwenda, mwisho wa siku kesho yake unapata goli mbili, mwisho wa siku inakuja sasa inakuwa tabia. Kwa sababu sasa hivi Simba wanachokitafuta, wanatafuta confidence mbele ya Young African, na hiyo wanaanza kuipata. Wanacheza mchezo wa kwanza Zanzibar, wana dominate mchezo. Baada ya mchezo kila mmoja akizungumzia ile mechi anasema kwamba Simba alistahili kupata alama tatu. Simba alikuwa amedominate mchezo. Simba alikuwa amefika vizuri kwa Yanga. Yanga kupata on target hata moja. Yanga hivi, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kutoka kwenye umiliki wa mpira mpaka kuto kupata on target mechi dhidi ya Simba, maana yake ni kwamba mpinzani wako ameshakaa chini, ameanza kukustudy na kuanza kupita kwenye pateni zako. Mechi ya pili inakuja, wanakwenda wanapoteza kabisa Young African. Simba wanapata goli, lakini pia hilo goli linapelekea kuanza kuvaa medali mbele ya mtani. Haiangalii kwamba kombe lina ukubwa kiasi gani, lakini unaanza kuangalia ile confidence ambayo Simba wanaanza kuitengeneza hatua kwa hatua. Kwa hiyo katika eneo kama hili lazima kuwe na hatua zingine za kuweza kuchukua zaidi. Ukiangalia upande wa Steve Barker toka afike ndani ya Simba Sports Club, Ukija ukimpima na Pedro, kwa sababu mimi ni Mr. Opinion, huwa napenda sana ninapotoa opinion lazima niwe na balance upande wa huku na upande wa huku. Ukija kuangalia mafanikio ya moja kwa moja kwamba mafanikio ya Steve Barker, mafanikio ya Pedro toka wafike ndani ya Young African. Pedro kimafanikio ya kuchukua taji, Pedro ana taji moja mpaka hivi sasa. Amechukua Mapinduzi Cup. Umeelewa vizuri?
Okay. Yes.
Ambapo hii pia ni kama kombe la hisani ambalo halitambuliki na FIFA, haitambuliki na CAF, ila linakubalika na kanuni za FIFA na kanuni za CAF. Umeelewa vizuri? Kombe la Mapinduzi Pedro kachukua.
Yeah.
Na hilo kombe Barker pia alikuwepo, alishiriki kwenye hilo kombe, alitolewa, hakuweza kufika hata fainali. Na Ibenge naye alikuwepo, alitolewa, alifungwa tena na huyu Pedro fainali. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye mpango wa kuweza kuchukua taji tayari Pedro ana taji lake mfukoni. Lile la kwanza tulihesabu kwa sababu lile ni la Romain Folz la ngao ya jamii. Lakini pia tunakuja Barker anakuja anachukua kombe la Muungano ambalo ile Muungano Ibenge alikuwepo, Pedro alikuwepo, umeelewa vizuri? Amekwenda kuchukua kwenye eneo la kuchukua mataji, wanatai kila mmoja anakuwa ana 50 kwa 50 kati ya Pedro pamoja na Steve Barker. Lakini unapokuja kwenye eneo la kutengeneza kikosi, Steve Barker anakuwa na asilimia nyingi zaidi ukimlinganisha na Pedro Gonçalves. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ujio wa Pedro, Pedro aliweza kupendekeza majina ikiwepo la Ulindo Aurelio Depu, amefika well and good, amekliki vizuri, amekuwa na namba nzuri za kufunga, ametoa pasi saidizi, of course anafanya vizuri na amekosa nafasi ya kucheza kwa sababu ya majeraha, hilo huwezi kulaumu. Lakini Buba Jamaa imekuwaje? Haingii kwenye kikosi moja kwa moja, na yeye alishinikiza kuweza kuja. Maanake kwamba hapo sasa unaanza kuanza kuweka pointi za kudrop. Unakuja kwa Allan Okello. Allan Okello alianza kwa mdondo sinzia, sasa hivi ameingia kwenye vita kubwa ya kuweza kupambania namba za assist, amehusika kwenye magoli mengi, na hata ukiangalia kwenye muungano yeye ndo top assist, umeelewa vizuri? Akiwa anashindana na Clatous Chota Chama. Chama anabebwa zaidi na experience ya Tanzania, anaelewa hali ya hewa, anaelewa atmosphere ya Simba na Yanga, ana experience ya kutosha kuliko Allan Okello, anazijua hizi kasumba za Simba na Yanga. Kwa hiyo yeye anashindana na mtu ambaye ana experience kubwa zaidi, unasema kwamba hapa ameweza kufanya vizuri. Lakini ukija kuangalia upande wa Simba, Ismail Toure ni beki ambaye alikuwa anacheza naye akiwa Stellenbosch, akampendekeza aweze kufika ndani ya Simba. Anafika Simba anakutana na majeraha ya kutosha kwa Wilson Nangu pamoja na Abdulrazak Hamza, wote wanakuwa wapo. Ismail anaingia moja kwenye kikosi na anakuwa tegemeo zaidi. Ukija kumwangalia Libasse Gueye naye anaingia anakuwa moja kwa moja. Ukija ukimwangalia pia Anicet Oura anaingia anakuwa moja kwa moja. Alafu wote wanakuwa ni watu ambao wanakwenda kuileta mabadiliko makubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Wakati huo Yanga wakiwa na safa zaidi. Kwa fact hizi ambazo tunaziona kati ya Simba na Yanga, kati ya Barker na Pedro, anakalia kutikavu kwa upande wa Young African, kwa sababu Young African hawapo kwa ajili ya kuweza kumvumilia mtu, bali wapo kwa ajili ya kuweza kuchukua mataji na kuweza kufika kwenye hatua ya mbali zaidi.
Kwa maana hiyo moja kwa moja ni kwamba mashabiki na baadhi ya wanachama wako sahihi. Mwalimu Pedro hawezi kutosha ndani ya klabu ya Yanga, na haraka iwezekanavyo Yanga inastahili kuchukua hatua kwenye hili ili wasiporomoke zaidi.
Of course yanawezekana yakawa kwa kipindi hiki wakamaliza naye msimu au wakafanya chochote ambacho wanaweza kukifanya, lakini ukiangalia kwa hizi fact ambazo nimeweza kuzungumza kwa upande wa Pedro, kuna mahali fulani ambapo tayari pana pair, yani pana ombwe, pana uwazi kati ya mafanikio na process ya kuelekea kwenye mafanikio. Kwa upande wa Pedro kuna vitu vingi sana vinakuwa vina mess up. Na kwa sasa hivi wamemletea kocha mwingine kuja kumsaidia Morini, ambaye huyu ana uzoefu na ligi yetu, lakini pia anaifahamu Young African, umeelewa vizuri, alishawahi kuhudumu pale kama mkurugenzi wa ufundi. Lakini ukija kuangalia kwamba mwisho wa siku final say kwenye benchi la ufundi linabaki kwa Pedro, yani Pedro ndo anakuwa na final say. Na hata ukiangalia katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, ukiangalia kwenye benchi la ufundi, ukimwangalia Steve Barker the way alivyokuwa kihaha amesimama, ukiangalia sura yake inapozungumza, facial expression, ukiangalia inazungumza kimamlaka zaidi. Lakini ukija kuangalia upande wa Pedro Gonçalves, sura yake inavyozungumza inakosa authority, inakosa mamlaka, inaonekana kwamba imekata tamaa. Kuna wakati mwingine ukimwangalia kwenye uso wake unaona kabisa kwamba huyu sasa amefika mwisho, kwa sababu anakuambia kwamba huzuni ya moyo huzoofisha uso.
Ukiangalia uso wake unausoma kabisa kwamba huyu amefika mwisho kabisa. Kwa hiyo unakuja kuona sasa Young African itakuwaje kama kila wakifika kwenye mechi yenye intensity kubwa roho mkononi, wakati Yanga walishazoea kwamba wanapocheza na Simba wanakuwa na roho mkononi, lakini wanahakika kwamba tunaweza tukashinda. Wanapokutana na Azam kadhalika. Sasa kwa sasa hivi waliweza kumfunga Azam kule Zanzibar kwa makosa yaliyofanyika kwa muda mchache, na kosa ambalo Ibenge naamini ataenda kulifanyia kazi na ana kibarua naye kwenye mechi ya pili ya NBC Premier League. Vipi wakija kukutana tena na kocha mwenye mbinu kubwa? Kwa ina maana katika hivi wanawaza na kuwazua, wanaingia na kutoka kwamba Pedro yawezekana kabisa ikawa intensity ya timu kubwa kama Young African imekuwa kubwa zaidi kuliko intensity yake yeye ya ndani. Physics tunasema kwamba frequency, internal frequency iliyopo kati ya Yanga na Pedro, Yanga frequency yake ni kubwa zaidi kiasi kwamba ikipiga kama ni mdundo, ukipiga unapasua ngoma za masikio.
Haya bana, hivyo ndivyo ambavyo mchambuzi wetu wa dhamu nyakati hizi hapa studio Stephen Mapunda Garincha anaendelea pia kutupa somo na darasa kubwa kweli kweli juu ya mwalimu Pedro, wengi wakiona kwamba si chaguo sahihi kwa sasa ndani ya Yanga, inatosha kwa muda ambao amehudumu. Na wewe pia una nafasi yako nzuri kweli kweli ya kuandika comment yako hapo chini ili utuambie maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho tunakizungumza. Lakini nikukumbusha Bat Quality ipo na inaendelea kuwepo, ni kwa sababu imechagua kitu kimoja tu, kuwahudumia Watanzania na wasio Watanzania, kila mtu apate usingizi mzuri. Hakikisha unapata bati nzuri bora na bomba isiyopauka wala isiyokuwa na changamoto yoyote. Unapata ofa ya usafiri na misumari bure. Bati zetu zimeshuka bei kabisa, shilingi 22,000 tu unapata bati mpaka sebuleni kwako. Hii haijawahi kutokea, na wengine watakuuzia kwa bei kubwa, lakini pia utauziwa bati ambazo ni famba, umeweka miezi mitatu minne, zimepauka pau, haujui rangi yake ni njano, kijani, nyekundu, ulinunua blue, zambarau ama nyeusi au kijivu. Hapo ndipo tatizo na changamoto zinapoanzia. Kipindi hiki cha mvua na kipindi kizuri cha kufanya chaguzi zilizokuwa bora zaidi, na kukaribisha kiwandani na kukaribisha bwana, nisimalize maneno mengi, piga simu nambari 0715 186672 ni 0715 186672. Mimi naitwa Nicholas John. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema waila lika masalam.